Biashara ndogo ndogo zikichangia asilimia 90 katika kuwepo kwa biashara kote ulimwenguni. Nchini Kenya, biashara hizo zinachangia asilimia 40 katika mapato ya taifa. Vilevile, asilimia 31.4 ya wanawake wanaaminika au wanamiliki biashara hizo ndogo, ikiashiria mchango mkubwa wa wanawake katika sekta ya ujasiriamali. Kama njia mojawapo ya kuendeleza mchango wa wanawake katika kuongeza mapato ya taifa na kuimarisha uchumi, shirika la Kayana Create ambalo linashabikia wanawake katika biashara limeendelea kuwatambua wanawake zaidi kwa kutoa mafunzo na hata kuwasaidia kutatua matatizo yanayowakumba. Kikundi hicho pia kimewakaribisha wanawake kujisajili katika tuzo ya wanawake maarufu Kayana Female Awards linalotarajiwa kufanyika mapema mwezi Juni mwaka huu.
What I like about Kayana and the awards is, as Pat said, is trying to shift the mindset of women entrepreneurs to invest in sectors that have higher rate of returns. What that does is that even before you go to access funding, is you can have your profits. And usually retained earnings or retained profits becomes the first capital that you can reinject back to the business for it to grow. It might not grow at a very high rate, but at least it gives you a basis for you to approach a financial institution or any other funding institution.
Community is such a core part of how women learn. So we women learn a lot through peer-to-peer interactions, and creating an enabling environment where we have women from different tiers in their business coming together in this space and sharing their experiences and the challenges they've faced and how they've been able to overcome those challenges. I think you see women really come out of their shell. So personally, for me, I felt that this competitive environment didn't nurture women entrepreneurs. But once you put them in a space where they are very familiar, then you begin to see their confidence building and just blossoming.
As much as funding is one of the requirements, I think the biggest issue for us women in business is usually, are you actually investor ready? So you see, when you're part of this program, the Kayana program, what it does is it does an audit.